Baada ya baadhi ya wasanii kuweza kuzikataa tuzo za TMA kwa mwaka 2022 ambazo zinaenda kutolewa mnamo mwaka huu 2023, Mange Kimambi amekuwa miongoni mwa watu ambao wamejitokeza na kuweza kuzungumza ya kwake pia kuhusiana na baadhi ya wasanii hao ambao wamejitokeza kuweza kuzikataa tuzo hizo. Sasa nitakusomea maneno ambayo ameyazungumza Mange Kimambi baada ya watu wengi kuweza kujitokeza na kuonesha dalili ya kutokubaliana na tuzo hizo ambazo tayari zimeshatangazwa kwa hapa nchini Tanzania. Mange Kimambi ameweka picha ambayo unaitazama hii, na baada ya kuweza kuiweka kaisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Dear Basata, nimeona leo mmevamiwa sana na huu hapa ndio ushauri wangu kwenu nyinyi. Hey, kuna mkorogano kidogo wa kusoma hapa. Tuendelee. Anasema ushauri wangu wa kwanza ni huu hapa. Wapuuzieni wasanii wote wanaosema hawataki kutajwa kwenye tuzo zenu. Huku Marekani kuna wasanii huwa wanasusia tuzo, ila hata msanii asusie tuzo bado atakuwa nominated, na kama kashinda bado atatangazwa kama mshindi, na tuzo yake huwa inapokelewa na mtu. Hii ya kuruhusu msanii aseme hataki kutajwa theni hamumtaji itafanya TZ kusiwe na Music Awards, maana kila msanii ambaye hatoshinda atasema hataki tena kutajwa. Ushauri wangu namba 2, wekeni kamati inayoeleweka iwe inachagua nominees. Kamati iwe impartial. Kwa mfano, kamati iwe na watu kutoka radio zote na TV zote na sio watu wa radio ama TV tu. Kamati inaweza kuwa mpaka na wanasiasa na wasanii wa kuigiza etc. Pia kamati iwe na watu kama 100 hivi kutoka sehemu tofauti tofauti, ili mradi kamati iwe deserve. Kamati inakutana na kupiga kura nani awe nominated na nani awe mshindi. Msiruhusu msanii kuleta kazi yake na kuchagua category. Kazi zao ni public na kila mtu anazijua. Wao wapige kazi, watulie, then wasubiri kutajwa. Namba 3, muwe na msimamo. Hakuna awards ambazo hazilalamikiwi duniani kote. Baadaye, baada ya Mange Kimambi kuweza kuzungumza haya ambayo amezungumza, kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali. Kwa mfano, alikuja mtu anaitwa Astronaut akasema, kwa mfano Lil Nas alivyoimba ile nyimbo ya akasema BET, tunaweza tukaichukua na yenyewe, lakini baadaye ilichukuliwa. Hatari. Na of course hapa naona Mange Kimambi ameipini, imekuwa ni moja kati ya zile habari ambazo zinaonekana kwa urahisi zaidi, na mimi baada ya kuipokea pia nimelazimika kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niambie tu kwa upande wako, yapi ni maoni juu ya haya ambayo Mange Kimambi ameyazungumza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.